Niaje niaje, Game na Ngoma back with another episode. Niko na the Mbogi Ndakas. World Cup ishafika bana, lakini naona uko na jezi ya Players Player of the Season.
Ah ah, Julia nyonyo.
Players Player of the Season. Kuna violence. Kutia Mbogi kabla
Sasa nipewe jamaa grau.
Kwa nini usikasirike? Unajua ubaya wako ni kukasirika.
wewe umepewa gra
You should not be angry. Ni aje mambo, World Cup is here. Zama siku za baadhi za maya za weeks. Jezi ni nyeusi kama roho ya nani? Jina ni ile ile Mugevene zile bado niko na muone za nita kwenu nitakuja na jezi yangu safi. Ya Germany, si mnajua mimi World Cup nakuanga hivi. Panguze kitu tukae chini tu. Car Pride, Ghetto Sporting City Sport, ABC The All Stars, Chapel Field, Mama All Stars, Blitz. Kisimana 44 nani?
Bulldogs. Na ukisema 44 tuko ndani ya The Untitled, mandhari fisa fisa hapa ndani ya Githurai 44.
Bana.
Hapa ndo tutakuwa tunapiga mamechi za World Cup.
Ile inafaa.
Wakati tutakuwa tunaona the fake goat wa Argentina. This time hakuna kubebwa.
Ah, this time sisi ndo tutabebwa.
No penalties.
No penalties.
Penalties zitakuwa tu za Portugal.
Bas, from the word go, kutoka mwanzo mpaka mwisho, Portugal ndo itabebwa.
Hata in fact sasa juu World Cup imefika na groups ziliannouncewa kitambo, tuko ndani ya USA, Canada na Mexico. Tunataka saa hii mtu atangaze msimamo, na pale kwa comments utatuambia msimamo yako ni gani.
Mapema ni mapema.
Wewe uko Asia, umeamua wewe ni wa Australia, kuna watu wa Brazil bado kwa comments, kuna watu wanafikiria USA itashinda kama hii jamaa.
Never.
Tangaza msimamo mzee.
Timu ni mbili, kila mtu achague timu mbili mbili.
Timu mbili.
Eh, mbili mbili.
Mbili, timu mbili.
Mimi niko na Neymar na CR7.
So Brazil na Portugal.
Hizo unaoga nazo zote. Unaoga na moja.
Tangaza msimamo mzee.
Ai, Portugal na Kavit. All day, all day bana. All day, all day.
Sasa all of a sudden kwa Kavitz.
Flo.
Ah, it just happens that Kavit ni wa Germany na mimi ni fan wa Germany from 2014.
So kaka Kavitz katakuwa sawa.
Ah? Kavit kakilemewa tuko na goat.
So wewe uko Germany na Portugal.
Germany, Portugal alafu Germany.
So umeenda Europe peke yake.
Yes.
Mimi niko Ufaransa as always.
Ah, yeye ni Glory Hunter.
Mimi ni Glory Hunter kwani nimekuwa mi third final in a row.
Ndio maana.
France alafu Portugal. France na kila mtu ako Portugal.
Bana tutajinx hadi yoke.
Unajua bora Portugal itashinda
Yeah.
Itashinda nini?
World Cup.
Yeah, obvious, but si Argentina ya pang pang pang. No penalties.
Yaani ishara
Mkiangalia kutoka 2010 mpaka World Cup ya mwisho, the team with the best midfield inabanga World Cup.
World Cup.
Na, nashangaa.
Haya, flop team of the competition.
England.
Wala.
Wallahi kama kuna team haiendi anywhere ni England.
USA.
At least nani ataperform. Ah, hizo cheki. Hizo ni hatutaji hizo underdogs.
Lakini unajua host nation inaendanga hiyo ndo surprise package yangu ni USA.
Timu kubwa. Eh, host nation.
Surprise package host nation. But flop yako kwanza. Umesema USA.
Eh.
Unaona kama watakuwa na swara hawataenda venye host wengine
Waende wapi? Group stage.
USA group stage.
USA group.
Ah, hiyo group yao ni rahisi.
Eh, home. Cheki. Wataenda home group stage.
Haya, mi flop nation of the competition naona kama itakuwa Brazil. Group stage.
I had to. England na Brazil.
Group stage. Group stage Brazil kaput. Surprise package.
Japan. Japan all day. Hey, you people are not ready.
Surprise package Japan.
Japan. Japan.
Okay. Surprise package.
First package yangu ni Morocco.
Semi tena.
Finali.
Na Portugal.
Ah, hiyo ni.
Alafu tulipishe deni ya last season.
Surprise package yangu ni Netherlands.
Na
Exactly. Ndio maana exactly.
Hata sijawafikiria kwa kichwa wangu.
Ndio maana mimi unaona hata mwafikiri mi Netherlands ndo surprise package yangu. Naona kama huenda
huenda ikawa watafika quarter final.
Donyell Malen akafanya mathings.
Huenda ikawa mbaya.
Unaona tumefika semi finali.
Ah, tutakuwa na nyinyi hapa.
Yeah man, na actually tukiwa kwa hiyo mambo ya surprise package, Papa Perez alishinda nini za huko Madrid.
Tutam. Ah.
But ni tuta mtu huko kwao. Si anapiga ingine.
Na wakasema 150 million ya Olise.
Olise is untouchable, so Bayern haiwezi mwachilia.
Haiwezekani. Itakuwa jaba.
Hata niliona huyo Hun anaitwa Hunes.
Sebastian.
Sebastian Hoeneß akisema Olise hata wanaweza muuza Rwabe. Hata Real akitoa Rwabe hiyo hawatakuchukua.
Bado hawatamuuza.
I think Sebastian Hoeneß ajui ni timu gani anaongelelea.
Ah, but unajua Bayern pia iuzangi rahisi. So akisema amesema. Na hata tukiongelea hiyo mambo ya preparations za World Cup na manini nini, a very unfortunate incident, game ya Denmark na Ukraine.
Manze, we should tuombee Eriksen, tuombee tu Eriksen man.
Man like Eriksen bana. But walisema ako stable, so
Yako stable, tumuombee tu achana ball.
Hata mimi I think hiyo ndio the tuombeeni tu Eriksen achane.
kuna sheria inakwanga Italy ya player yote mwenye ako na hii au kachuma kenye wanaekangwa
If better.
defi hiyo letter defi letter hiyo, ukiwekwa kama uko nayo hauwezi cheza Serie A, hauwezi cheza Italy. Na ndio maana kuna player fulani anaitwa, nasahau jina yake, Bove.
Ove.
Bove alikuwa AS Roma but aka collapse career yake, amekuja tena kucheza Watford Championship. Unafikiria hiyo ni sheria inafaa kukuwa more adopted if msee ako na condition ya roho?
Achane na ball.
Okay, mi feel inafaa ikuwe inafanya kazi juu. Kitu ya kwanza ni msee mwenyewe anajijua. Hii mwili ni yake. Yeye kama na feel ako sawa,
Azi.
sasa acheze.
Waja wewe unajua ni maplayer wangapi hata wakiwa wameumia wanaamuanga tu waendelee.
I think kwa hiyo ground ya hauyuko kio and you know. Azi. I think ya Eriksen, unaona Eriksen ile nasikia tunamuombea hivyo.
But
But Eriksen ni signals inatupea.
Ni ticking time bomb.
Unaona dakika ya mwisho. Ai, na si kwa ubaya na hatuombi hivyo Eriksen hata amka.
Okay, unajua ndio Eriksen acheze ako clear na madaktari.
Ah, buda.
Na madaktari.
But
Unajua mwili inaanga nini?
ai, si hadi kuna story nishaipata ya Kamorio na the same condition na kakapiga kaka collapse, kakaambiwa kaache, akaendelea na ball, akacollapse tena, akaambiwa achane na ball, na hadi sasa wakam declare unfit na wakam hiyo ligi yao wakamtoa, wakasema hao hawezi mrisk, na akaenda na akaanza kucheza ball tena na ali collapse tena, akakataa ugali akiwa 21 years.
Akaendelea. Aka hakuwa mpango.
Si nikaa pia Aguero, si hadi Aguero alipatikanaga na hiyo shida na akaacha.
Na hiyo shida ya roho. Hata ule player wa Brighton alikuwa anaitwa aje? Wa Mwafrika pia alikuwa na hiyo issue.
I think tu penye imefika Eriksen ile honestly speaking, juu dakika ya mwisho, regardless of unaifanya because you love it, dakika ya mwisho, dakika ya mwisho
Achore for his sake na familia yake. Make sure unakumbuka kutuambia timu yako. Nani atashinda, chagua mbili. Flop of the tournament na surprise package.
of the tournament,
Okay. Kuna maplayers wengi wanaangaliwa going into this World Cup. Of course tuko na the old guns kina Ronaldo, Ochoa, Messi au wote. Pia tuko na wenye wanacheza World Cup for the first time.
debut World Cup.
Yes, tuko na the likes of Yamal and the rest. Maybe kuna player mwenye wewe unaona hata design yenye Mbappe alikuwa na a very successful debut tournament. Kuna player unafikiria hii tournament imekuja at the right time na hii sasa ndo itakatapult career yake?
Okay, player kama Yamal si feel mi hata ningekuwa kocha nini singembeba.
Ah?
Okay, ni sawa. Yamal amekuwa injured, si ndio?
Eh.
Kwa hivyo hajakuwa like hajapona.
So wewe issue yake ni fitness.
Fitness.
Oh.
Fitness.
Oh, nilikuwa ngoja useme kitu kingine.
Si ati angekosa kubeba ati ni mdogo ama nini, si fitness.
Ni
Yamal ako na injury, na hiyo injury yake haijapona. Na ulisikia ataingia group stage karibu kuisha, si ndio?
Kitu kaa hiyo.
Of which you play utamrisk but na injury.
So wewe unaona kama ni player gani hii World Cup inaweza enda hivyo ikue ni tournament yake?
Smart kwake.
Ni vile tu kijana mdogo hata kwa squad, but Rio.
Nani? Usi Ngumoha. Umeguess aje? Hebu niambie umeguess aje?
Lazima ikuwe ni story ya Huyu jamaa ni wale anapaka kama mafuta alafu anakuuma.
Okay, sipaki mafuta. Like okay, nani anaongelewa saa hizi? Youngster.
Na nani anamuongelelea?
Rio Ngumoha juu ya debut yake ya England.
Nani anamuongelelea?
Hata si juu ya debut yake England, amekuwa akiperform aje Premier League?
Na hizo dakika kidogo zinampeana.
Yeah, but amekuwa akiperform aje hizo dakika kidogo? So huo ni boy mwenye ungetaka kuona watu anaweza leta more kwa England, si ni kweli?
Take yako ni valid. Take yako ni valid. Wewe tusikie maoni yako wewe.
Maybe O'Reilly.
O'Reilly. Unaona kama hii
Maybe. Although hiyo ndio itakuwa timu yenye irregardless,
obviously kila mtu atakuwa ameweka macho kwa England. But wewe umesema ni flop.
but O'Reilly obviously, na ndio maana wataflop. But irregardless of them flopping, hakutakosa individual brilliance.
Kidogo kidogo hapa na pale.
Moja tu mbili pale hivi. Ama anaitwaje striker wa Brazil?
Endrick.
Endrick.
I think mi kwangu surprise player na expect ni Endrick.
Endrick.
Hata kama hiyo timu haitaenda mahali, I think Endrick atakuwa na dominate game kulingana na ile form yenye alikuwa nayo.
Endrick.
Then kuna issue ya Iran wenye finally waliamua hawata boycott World Cup, wako hosted in Mexico na apparently watakuwa hawaruhusiwi kukaa more than 24 hours USA. Game zao ziko USA. So kila wakati wakiingia USA wanafaa wacheze game na watoke on the same day. Na kuna mastaff wao wengine wamedeniwa visa na hizo vitu zote. Unafeel aje kuhusu hii mambo ya politics kuleta tena kwa sport?
I think USA inaonyesha the whole world venye wao ni cowards. Hiyo ni ya coward move. Because tuseme hata ni 30 man squad plus maplayer nini technical bench, tuseme wako 30.
Delegation hadi nini
Sasa tuipe an odd number 35. Tuseme wako 35.
ipe chwani ukibeba madaktari manini machef hizo
Aya, sasa tuseme hata sasa tuone. So why are you so afraid of 50 people being in your country? Like wanataka kutuambia these 50 people wanaweza kuwa cooperated with something ndio watekeleze whatever hiyo government yao inataka USA. Like kwani how afraid are they? Unajua Kenya US ulipo. Nyinyi ni superpower and the whole world can see. Na mlishatuambia nyinyi ni superpower. Why are you always so afraid?
Okay, USA,
Hapana, cheki ni kama kile kitu kenye kilikuwa kibuli mtaani. Tunajua unaweza piga kila mtu. Lakini all of a sudden masaa 7 saa 8 usiku hatujaipatana na wewe kwa road. Why are you afraid? Unaweza tupiga.
pigo kiss.
kuwa honest, USA wako afraid.
Wako?
Ni tu ile ni kitu normal, ni tension. Sawa.
Hapana.
Ni matters of national security.
Na ni tension hata si hata national.
Juu walisema kuna statement inasema USA haitaruhusu Iran itake advantage na isneak in terrorists into their country.
Okay.
Hiyo iko kwa official statement.
Haya.
So wanaweza tumia World Cup sneaky terrorists.
As sneak in terrorists.
Kitu ingine ni US wako na citizens, ni kweli? Haya, citizens wa US obviously wataleta attention kwa sport gani?
Na Iran.
Ni pressure kwa Iran already kukuwa US. Sawa. So mentally hawatakuwa stable.
Maplayer.
Juu hata wakikuja game watatusiwa, watafanyiwa nini, si ni kweli? So hawezi allow player wakae US. Hata kama ni wewe, si story na ati USA kuogopa.
Hakuna, hakuna.
Oh, well, sidhani wanaifanya ati ndo wasaidie Iran.
Kuprotect Iran. Hakuna Iran itaprotectiwa hapa.
Hawafanyi kwa protect.
Okay, unajua hapa si USA na protect, ni FIFA.
Ni USA.
Ni US ndio walisema, si FIFA.
Hii it's a political thing. Hiyo ni kitu ya politics.
Na ndio maana nakwambia US ni coward.
Hiyo si mambo na FIFA.
How comes FIFA is silent?
FIFA itoi maoni.
So FIFA inaita du.
Itafanya nini kuongea kweli? Also tulikuwa na international friendly ya Kenya against Lesotho. The first one iliisha 1-1. The second one iliisha 4-0 to Kenya.
Ajabu.
Bajaber akipiga bao mbili, alafu Lawrence Okoth pia bao mbili. Matokeo tu mzuri mzuri kidogo tu hapa.
Unajua credit tunapeananga credit kwenye ina deserve. Credit goes to the national team. A good game. Continue doing that. The only mistake comes where? How do you maintain that? Sisi tunataka tu maintenance.
Hiyo momentum iendelee.
But mi hata wala ni bo. Kila national team ni bo. Tunadraw na hiyo team 1-1.
Na si game ya pili walipiga nne.
Tumepiga nne.
Haijalishi, haijalishi. Okay, ingekuwa knockout.
Oh, aya.
For example, ingekuwa trophy match.
Singeenda mapena.
Singeenda mapema.
Bro, huwezi gamble na penalties.
Sasa lakini si hiyo ni mambo ya kawaida tu ya ball.
No, hatufai kudraw na hiyo team.
Kama Germany inachujwa group stage, France inachujwa group stage.
Hatufai kudraw na hiyo team Lesotho. Hiyo ni tumefaa tupige bao 8, 9, 10. Vile Senegal tupiga. Unajua Lesotho ni kama Senegal kwetu. Sasa sisi tulikuwa kama Senegal.
Oh, sisi ni Senegal.
Sisi ndio Senegal kwao.
Hao ni Kenya.
Kwao.
Okay. Haya, ni sawa. Nataka tumalize na blind ranking World Cup moments. So kutakuwa na five moments, then utarank bila kujua the next moment ni gani.
Haya. Number 1 na number 2 na
Number 1, 2, 3, 4, 5. Una understand game? Haya. So the first moment ni obviously ni kulingana na tunataka tu rank zikuwe among the best moments in World Cup history.
so mtu anaipiga tu namba yote.
Alafu sasa mara ya mwisho utafikiria kama uko happy na hiyo ranking.
Right or wrong.
So the first one itakuwa the best moment in your opinion, the fifth itakuwa the fifth, the least kwa hizo.
The list.
Haya. So the first moment ni Suarez biting Chiellini. Ina rank wapi 1 to 5? 5. Huoni kama
Number 4.
number 4.
Number 4.
Number 4. Haya, the second moment ni hata wewe unaweza rank by the way ukiwa pale nyumbani bila kujua nini inakuja, alafu ungojee ya tano utuambie ranking yako ilienda namna gani.
Ngoje maajabu.
The second moment ni Brazil losing 7-1.
1. 1.
Off the bat number 1 bila kujua hizi zingine zitakuja ni
Usijali. 1.
Number 3.
number 3.
1.
Okay. So hiyo ni the best moment in World Cup history
Ever. Ni kwa my own opinion, si ndio?
kwako.
Ever. Juu kwanza watu walikuwa host nation. Ever. Second one.
Haya.
Juu alafu kwani hujaona jezi ama mbona nimeirank number 1?
Ah, get out of here, man.
Nonsense.
Haya, the third moment ni Suarez handball versus Ghana.
Ni heavy na ni mzuri but number 2.
Number 2. So ushaipea number 2?
Eh.
So mimi naiweka number 4 sasa.
Sasa wewe unaweza weka number 4.
Number 2.
Haya.
So mimi nimebakisha number 3 na number 5.
Number 3 na number 5.
Mimi nibakisha number 1 na number 2.
Ah, number 3 na number 5, kweli.
Mimi nibakisha 1 na 2.
Wewe bakisha wana. The fourth moment ni Zidane's headbutt versus Materazzi.
Number 3.
Number 3 sasa ndio
See, niko na reason kwa nini? I was so young.
ungeweka haya,
I was so young. Sikuwa naelewa kenye.
but unajua kila mtu alijua kuihusu.
Yes, ngoja. Yes, I knew what may happen, but hiyo time sikuwa. Alafu najua hiyo ndio ilikuwa the first World Cup final nishaiona.
Hauko invested kwa ball hivyo.
It was a moment, but my friend.
But mimi nitairank number 2. Juu niko na my best moment ya World Cup mimi yangu personally.
Number 2. Inaweza kuwa iko kwa hii list.
Hiyo ni yako, hiyo ujiwekee.
Hata kama haiko kwa list, but mimi niko na yangu nitaisema tu.
Ah, well, yako
Usituambie hiyo ujiwekee.
Sio naambia mafans.
Usiwekee.
so kwako number 5 na yako number 1 itakuwa Maradona's hand of God.
Manioro.
Kitu hukuona, you are an idiot.
I make difference.
Haijalishi.
Sasa unataka kusema hand of God ndio number 1 best moment yako?
It make difference. Mimi na feel hivyo.
Una feel aje?
Juu the best moment yangu haiko.
Hata yangu ina make more sense ni number 5.
Aya, if kulingana na ranking yako una feel kuna kitu ungechange?
Z.
Uko wapi nayo?
The only thing ningefanya if and only if ningefaa kuchange ni kuweka hiyo ya handball number 1.
Ongeza. Hii hand of God.
Ya Suarez handball.
Oh, ya Suarez ungeweka number 1.
Ningeweka number 1. But because
Iko tu sawa. Haujakasirika nayo sana.
ni Germany iliwa katibu saba.
Ujerumani. Wewe furahia na ranking yako.
Lakini kuna mmoja hujaniwekea hapo na nasikia vibaya.
Yako ingekuwa gani the best moment in World Cup history?
Ile double ya Lampard
Nilipiga
Yenye ilitolea yangu.
2010.
ndio walete goal line technology.
Nilikuwa niweke kwa list alafu nikaona hand of God iko tu sawa. Haya, malizia manze, si tumemaliza.
Ndio God ni ya madinosa.
But ni one of the most famous moments in World Cup history.
Yes. Yes.
Maliza ambayo ni gani?
Majamaa tu support team mimi na support. Ambao ni Brazil.
Hey, Brazil bana madako. Check, kubali tu bana. You will go nowhere.
Jamaa yangu mkokoma.
Check.
Hamtaweza.
Team Brazil.
Fabinho aliitwa?
Fabinho hapana.
Anaitwa na nani?
Fabinho.
Fabinho wako.
Yes, nasema Fabinho.
Firmino si ni pastor.
Fabinho.
Firmino anawaombea.
No, atakuwa ameweka kwa maombi. Malizia mzee.
Football is my drug. Manchester United are my dealers. Old Trafford is our idol. England is home. Red Devil is soccer. Cut hiyo off. Football is my drug. Netherlands or Germany are my new dealers.
Netherlands.
Oh, hii ni Germany ama Portugal.
Huyu ni fan wa Netherlands denial.
Buda, Relax.
Na relax.
Calm down.
Ah, ah.
Calm down. Ni venye ulimention Netherlands.
Ah, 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 mimi usinilaumu for anything. Mimi umemaliza?
Whatever.
Whatever. Make sure una like, comment, subscribe. Alafu nimekuambia mandhari ni fisa. The Untitled. Kamiti Road, ukiwa umeshuka hivyo Githurai 44 utatupata hapa location tukipiga muziki na tukipiga dimba venye inafaa.
Ah.
Until next time, love football, live football. Peace bwana.
Peace. Peace.